Na nipo kwenye uratibu kwenye hili swala, na babangu hapa mchungaji anaitwa
Mchungaji Michael Mwendakweli Kanju, msaidizi wa askofu.
Msaidizi wa askofu, na
Mchungaji Benjamin Chambo, mratibu wa Jubilee, mratibu wa Harambee.
Sawa. Na mimi nipo nao, nashirikiana katika jambo hili. Hili jambo halina dini, hili jambo halina kabila, hili jambo linatuhusu sisi wote, maana wote tumezaa, tuna watoto. Kwa hiyo yanapotokea majanga kama haya, lazima wale watoto tuendelee kuwa nao kwenye shida na raha, nao waone wapo katika mfumo ule ule ambao wenzao wanao. Kuwa mlemavu sio kutokuwa ukose degree. Kuwa mlemavu sio kutokukata tamaa usije kuwa naibu waziri, waziri au mkurugenzi wa shirika fulani. Kuwa mlemavu ni njia tu mojawapo ambayo labda Mungu kakupitisha, lakini unaweza kuwa zaidi ya na ukafika malengo yako. Lakini nchi ya leo ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ona Mungu alivyoleta maajabu yake. Taifa hili tusitegemee maendeleo yataletwa na serikali peke yake. Maendeleo yanaletwa na wananchi na taasisi mbalimbali. Tukiungana ndio tunaweza tukalijenga li Tanzania likubwa halijawahi kutokea. Kwa hiyo mimi niwaombe Watanzania wenzangu, harambee hii hatuchangii baa, harambee hii hatuchangii kwenda kupiga visuti vyuti. Harambee hii tunaenda kuwawezesha wenzetu, watoto wetu, ndugu zetu na familia zetu kufika malengo. Kwa mimi nimpongeze sana na nimpongeze sana baba mchungaji hapa Keke. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana kumgusa, kuwagusa hawa, hata Mungu kule anafurahi. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza toka ameshika madaraka haya, nadhani hii ndio harambee ya kwanza anaenda kukanyaga. Na Samia rais wetu amekuwa anajitoa sana kwenye mambo ya dini. Sehemu ya dini ndio sehemu ya kiimani inaweza ikatuunganisha sisi wote kuwa wazalendo na kuwa na hofu ya Mungu. Na hii ndio sehemu pekee ambayo Mungu anatuonyesha njia hata ya kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo nimpongeze sana na niwaombe wafanyabiashara mbalimbali, wakubwa na wadogo, tushiriki.